Hotuba ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano ya kwanza kabisa bungeni tarehe Novemba 2015 aliyotoa pale bungeni kuzindua bunge la 11, alitoa changamoto kwa sekta mbalimbali pamoja na sekta ya elimu na vyuo vya elimu ya juu, tuboreshe jinsi ya kufundisha ili taifa letu lifike viwango vya juu, na hasa alikuwa na ota sana kuwa nchi ya uchumi wa kati. Ilipofika 2016 taasisi ilianza michakato ya kutekeleza yale maono ya Mheshimiwa Rais. Kimsingi tafsiri yetu ni fupi sana. Tunataka tuwe taasisi ya elimu ya juu ya ufundi ambayo inatatua matatizo ya jamii, ina address changamoto za jamii. Yaani kwa kifupi, tutafanya ufundishaji, tutafanya utafiti, tutafanya kutoa ushauri, lakini lengo letu ni kutatua changamoto za jamii. Kimsingi tulisema tutaweza tukafikia hayo malengo kwa kuweza kutoa mafunzo ya vitendo zaidi, mafunzo ya vitendo zaidi kupitia lectures za darasani, kupitia tafiti, kupitia ubunifu, kupitia utengenezaji na uendelezaji wa teknolojia mwafaka katika maeneo yetu haya ya Kitanzania. Lakini kimsingi ndani humo unaweza kusema tulitaka tutoe mwanafunzi graduates aliyoiva tayari, graduates aliyoiva tayari akiwa hapa chuo. Hiyo ndio tunachotaka kuona, na yameandikwa hayo kwenye dokumenti zetu za kimkakati za taasisi. Wenzangu wameeleza Teaching Factory ilivyoanza na jitihada za management zilizofanyika. Haya yote unaona yanafanyika kwa sababu management ilibidi itenge fedha milioni 500 kila mwaka kuhakikisha kwamba material ya kufundishia yanapatikana. Lakini hatujawa peke yetu kama taasisi. Baraza la taasisi lenyewe limeridhia na linasimamia utekelezaji wa hiyo Teaching Factory. Lakini serikali na yenyewe imeendelea kutusapoti. 2019 imethibitisha kutusapoti kutupa bilioni 74, bilioni 74 jumla kwa ajili ya kuendeleza campus ya hii main campus na campus ya Mwanza. Bilioni 37 hapa na bilioni 37 Mwanza. Hizo bilioni 37 zitatumika kujenga hapa Dar es Salaam hostel mbili ambazo zitachukua jumla ya wanafunzi 500. Tutajenga ni kama teaching tower nyingine, teaching tower nyingine. Hiyo ni very complex. Complex ambayo inatakiwa ionekane ya fourth industrial revolution, yani jengo la smart, yani smart, really, really smart. Litajengwa hapo na litakuwa furnished, itawekewa vifaa vya kisasa kabisa vya kufundishia. Lakini usisahau dhana yetu ya teaching factory. Kutakuwa ma specialized labs kama unavyoona design studio na ma Siemens labs, Huawei labs ambayo yako kwenye teaching tower, that kind of structure. Na walimu wataenda nani mafunzo, walimu wanaenda viwandani. Tumekubali, yani tunahitajika kuwa retooled, yani na sisi walimu tumekubali kwamba lazima tuende tukapate ujuzi ili tuweze kutoa hiyo elimu ambayo tunaita nini hapa? Teaching factory. Na kule Mwanza bilioni 37 zitaenda kujenga mabweni mawili ambayo yatachukua wanafunzi 600, yale mawili yote, na yenyewe itajenga anaanza teaching tower yake kule, lakini ukumbuke kwamba kule tuta specialize mambo ya ngozi, lakini itaenda tena pesa hizo za kwenda kukiimarisha. Tuna kiwanda pale cha ngozi, lakini tunaenda kukiimarisha ili kuweza kuendelea kuzalisha zaidi. Tulikuwa tunafikiria kwamba tunataka yani kila siku mwanafunzi aende, ikiwezekana aende kiwandani, Kwa hiyo curriculum zinakuwa reviewed ili ya allow muda mwingi wanafunzi muweze kuwa nje ya darasa. Upande wa management tuko very serious kwa sababu tuna feeling ya mtu ambayo mwanafunzi ambaye atashiriki kikamilifu haya mazoezi ambayo tunayafanya, whether yako assessed au not assessed. Na nataka kuambia wawekezaji wako wengi, wawekezaji huko mtaani kwenye maisha wako wengi tu, ila wanakosaga wataalamu, wanakosa wataalamu walioiva, wanaojiamini kwamba mimi naweza nikaandika proposal. Wako wengi wa kutembea na bahasha ya vyeti. Ndio tunaamini kwamba mafunzo haya tunawatoa hapa yatawajengea kujiamini, na naamini hizi proposal mlizonazo mkaenda kuwaonyesha wazazi, walezi wenu na watu wa karibu, ukiwaonyesha, ukimuonyesha na cheti, I bet ndani ya mwaka mmoja lazima either umejiajiri au umeajiriwa. Dhana ya teaching factory imeshasambaa East Africa. Hii miradi ambayo tulikuwa tunaizungumza tumepata bilioni 37, bilioni 74. Katika ule mchakato tulipoandika sisi proposal yetu, sisi tuliandika proposal inayohusu utekelezaji wa teaching factory. Sawa? Wengine wenzetu huko hawakuonyesha yani wana dhana gani ambayo ni bunifu, yani wana ubunifu katika huo mradi. Kwa hiyo kuonekana kwamba wengine wote wakashauriwa watekeleze dhana hii ya teaching factory. Kwa hiyo ilibidi wa review zile proposal zao kuchukua hiyo dhana ya teaching factory. Kwa hiyo sasa hivi sio dhana ya yani DIT peke yake, ni dhana ya taasisi 16 ambazo zinafaidika na mradi wa World Bank katika East Africa.
Taasisi imekuwa inajipanga, tunasema kwa Kiingereza inajialign, yaani inaangalia serikali inashughulika na miradi ipi, serikali ina plani vitu gani, alafu na taasisi nayo inajipanga kutegemea na kufuata miradi na mipango ya serikali. Kwa maana hiyo utakuta kwamba kwenye miradi ya SGR, mradi wa SGR tupo kule na kuna walimu wetu ambao wamekuwa wanashiriki kikamilifu na wataalamu wa kutoka nje huko, ili mwisho wa siku wakiondoka wataalamu wetu hawa wa DIT waweze kuchukua majukumu mbalimbali ya kusaidia miradi hiyo ya serikali. Na pia kwa kupata ujuzi ule, wanapokuja darasani huko wanashusha vitu ambavyo ni vipya vipya kidogo, kwa sababu vimepatikana kwenye hiyo miradi ya serikali. Hata tunapoandaa wataalamu mbalimbali kwa ajili ya miradi, tunakuwa tuna wataalamu ambao hawababaishi. Alafu tumekuwa na mchakato kwenye mambo ya miradi plani za serikali kwenye masuala ya mambo ya usafiri, ambapo utakuta sisi tuna idara yetu hapa ya mitambo ambayo katika mafunzo wanayotoa wanahakikisha kwamba wanatoa mafunzo ambayo yataendana na kufanya maintenance na repair za vifaa mbalimbali vya usafiri. Alafu kuna masuala ya kuongeza thamani ya mazao. Kuja kwenye ngozi, sisi ndio tuna kituo cha umahiri wa mambo ya ngozi na bidhaa zake pale kwenye tawi letu la Mwanza, na ni cha kwanza kwa nchi hii, ilikuwa kipo kabla. Alafu pia tunatoa hata programs zetu hapa zinazohusiana na mambo ya vyakula, pia mambo ya food science and technology tunayo hapa, na Mwanza kuna food and food processing technology, ili bidhaa za mazao hizo ziweze kuongelewa thamani na vijana wanapitia kwenye michakato, yani mitambo kabisa ya kuzalisha vyakula mbalimbali ipo. Kwa hiyo kijana anajifunza hata kabla hajaenda kiwandani, anatengeneza kabisa vifaa kwa kutumia facilities ambazo tunazo. Alafu kwenye masuala ya madini, tunajaliwa sana kupata madini. Tuna programs zote za Diploma na bachelor ya mining. Kwa hiyo tuko tena na sisi tumejipanga hapa, hatuachi nyuma. Na kama hilo halitoshi, tunajua kwamba tunakoenda, iko dunia tunakoenda saa hizi tunaenda kwenye tunaita fourth industrial revolution, ambapo karibu kila kitu kuna watu watakuja kukosa kazi. Kama vile hawajajipanga vizuri, watakuwa wanatoa watu ambao hawana ajira. Sasa sisi tumejipanga hilo eneo vizuri tu. Kwanza hapa main campus hapa kinakuwa ndio kituo cha umahiri cha kikanda, yaani katika kanda nzima hii ya Afrika Mashariki na Kati hakutakuwa na kituo mahiri kwenye mambo ya ICT, mambo ya TEHAMA zaidi hapa DIT kupitia huu mradi wa EASTRIP. Kwa kweli ningeshangaa kama makofi yasingepigwa hapa, yaani. Na sambamba na hilo ni kwamba mitaala yetu tunaiboresha, na katika kuboresha huko tunahakikisha kwenye kila mtaala kunakuwa kuna kitengo, yani kitengo vipengele vya ICT, teknolojia inayohusiana na ICT kwenye kila fani, kwenye kila program kinawekwa. In fact, katika vitu ambavyo tunaviangalia kwa jicho la karibu sana ni hivi. Hii tumeifanyia, tunauisha programu hii. Hebu tuone teknolojia ambayo inaendana na mambo ya ICT kwenye programu yako ziko wapi. Zisipokuwepo, hiyo programu tunaipiga chini, hatuiruhusu kuendelea mbele. Kwa sababu tunajua huko mbele huko bila ICT utakuwa huwezi kuishi, utakuwa huhitajiki. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwenye hilo. Na katika ujumla wake tunaona leo hili la miradi ambalo ni nafikiri ni vyuo vichache sana ambavyo vinafanya zoezi kama tunalolifanya hapa leo. Wewe ukimaliza shauri yako nenda huko utajua mwenyewe huko. Sasa sisi huwa hatufanyi hivi. Sisi tunajua wale ni zao letu na nchi na wahitaji wao wameiva vizuri kwa ajili ya kuitumikia nchi vizuri. Ndio maana tunafanya hizi jitihada zote za kwamba utakapoenda huko unakuta na kuna miradi huko hujui hatuanzie wapi, lakini ukishapata mafunzo kama haya ya ku practice mchakato wote inakusaidia sana. Ukienda kule unakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kushiriki kwenye ujenzi wa taifa.
Nipende kuchukua nafasi hii ambayo nimepewa la kutoa neno dogo tu. Mimi kama mwakilishi wa wanafunzi napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa taasisi yetu kwa jitihada ambazo imekuwa ikizifanya hasa katika kuhakikisha wanafunzi wetu wanapata maarifa ya kutosha katika kada mbalimbali za uhandisi. Maarifa hayo ndiyo yanawafanya wanafunzi hawa waweze kuandaa proposals hizi ili waweze kutekeleza miradi ambayo wanaifanya wenyewe. Lakini pia nishukuru kwa jitihada ambazo nyingine tuliziona tarehe 30 Jumamosi iliyopita juu ya semina mbalimbali za kitaaluma ambazo ni sehemu ya utekelezaji wa miradi ya Teaching Factory. Siku ya Jumamosi tulishuhudia semina ya kitaaluma juu ya uandaaji wa wasifu wa kitaaluma, yani CVs, lakini pia mada mbalimbali za saikolojia ili kuandaa wanafunzi wanaohitimu katika taasisi hii kwenda kuchangamana vizuri na jamii yetu, kwa sababu tunafahamu baada ya maarifa haya ambayo yanapatikana ya darasani, lakini pia yale ambayo wanayapata kwa kutekeleza miradi ndani, ili hao waweze kukubalika kwenye jamii ni lazima waandae CVs au wasifu. Lakini bado taasisi yetu imetenga kiasi cha kuendesha hizo semina ambazo tulizipokea Jumamosi. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya wanafunzi tunapenda kutoa shukrani za dhati sana kwa namna na jitihada ambazo mnazifanya hasa kwa kutenga pesa mbalimbali za kusaidia wanafunzi kupata maarifa zaidi ya kuisaidia taasisi yetu na taifa kiujumla.